Wito umetolewa kwa vyama vya siasa nchini kuvitumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kunadi sera zao ili kuwafikia wapiga kura wengi zaidi badala ya kutegemea mikutano ya hadhara pekee. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamesema ratiba za utafutaji wa kila siku unawawia ugumu wao kushiriki mikutano ya hadhara, kusikiliza sera za wagombea na badala yake wanafuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari.
Sasa hivi huwezi kuniambia ninaenda kwenda kuangalia kampeni za mgombea wakati nina kazi ninayoifanya, na isitoshe pale kazini kwetu zipo TV. Kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi tunapata taarifa, tunajua kabisa kampeni alofanya mheshimiwa fulani tumeisikia kitu gani ametuahidi, na mheshimiwa fulani kitu gani ametuahidi. Kwa hiyo tunaelewa kupitia vyombo vya habari. Hata kama hivi mnaelimisha jamii kupitia labda East Africa TV.
Mtazamo wangu mimi ninavyoona, watumie vyombo vya habari kama Kurasa, EATV kutufikishia taarifa, kwa sababu kwenye kampeni tunakuwa tunakosa nafasi za kwenda kuhudhuria kampeni zao.
Upinzani wa siasa umekufa. Si unaelewa? Utofautisha na mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa Chadema iko moto, ikaja CUF ikiwa moto. Kwa hiyo ni vyama vya siasa vilikuwa vina moto. Lakini sasa hivi ukiangalia ni chama kimoja tu ambacho kinazungumzika, ni CCM. Kwa hiyo ndio maana utakuta watu kama, lakini mara ya kwanza ilikuwa shamla shamla katika majukwaa kutokana na vyama vilikuwa vina moto.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi mkoani Mwanza wamesema matarajio yao makubwa ni kuona viongozi watakaochaguliwa wakisimama imara katika kutafuta suluhu za changamoto zinazowakabili wananchi katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, barabara pamoja na changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nao baadhi ya wakulima katika mkoa huo wamesema wanatamani kuona viongozi hao wanasimamia ustawi wa zao la dengu linalotegemewa kuendesha maisha yao.
Atusemee kuhusu barabara ya kutoka Mwanangwa ipite hapa Misasi na kuelekea huko Salawi na kwenda huko mbele. Si tulikuwa tunaomba ifanikiwe kupita hapa, japokuwa mchakato umeshaanza, lakini tunaomba kwamba hivi ukakamilike.
Tusaidie katika changamoto ya maji. Maji yanaishia tu sehemu za mjini mjini, lakini kule vijijini hatupati. Na pia tunaomba hata umeme. Tunataka Misungwi iwe ya viwanda, iwe ya matazamio mazuri.
Tuna zao moja tu ambalo tulikuwa tukitarajia kwamba itatuinua, hilo la dengu, lakini lenyewe limepiga shoti watu, na maana bei imepungua sana. Sasa mahitaji tunategemea kwamba wanafunzi wetu wasome kupitia dengu, alafu dengu zenyewe zimeporomoka bei, na maana kwamba sasa hivi mahala pa kushika hatuna. Tunamtuma mbunge wetu ambaye atakayepita basi atuparangalie kuhusu dengu.
Niwaombe sana wagombea wote na wananchi wote, twendeni tukafanye kampeni za amani, tusifanye kampeni za matusi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wahamiaji haramu 10,960 wamekamatwa mkoani Kagera katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Agasti mwaka huu kufuatia doria na misako iliyofanywa na idara ya uhamiaji katika kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu. Takwimu hizo zimetolewa na kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Kagera, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Ilenius Kasimbazi, baada ya idara hiyo kukabidhiwa gari kwa ajili ya kuendeleza operesheni na misako ya kukabiliana na wahamiaji haramu mkoani Kagera.
Tumefanikiwa kuwakamata watu 10,960 na kati yao wageni 10,130 waliondolewa nchini na 576 walifikishwa mahakamani.
Tumeendelea kuomba tena, tuko kwenye foleni, tumeomba basi hawa wakikamatwa wanarudishwa kwao. Sasa gharama za kukodi magari ni kubwa, kwa hiyo tukaamua tu kuwa ni wale watu wa kuomba katika mtindo endelevu.
Kama mnavyojua, TRA inakusanya kodi, na ili kodi ikusanywe lazima eneo liwe na utulivu. Kama mnavyojua, wahamiaji wakiwa wengi, kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema, ina disturb hiyo utulivu. Kwa hiyo pengine hata kodi inaweza sikusanywe.